Asante sana Zakaria. Nadhani kwa muda ulivyo sitazungumza niliyopanga kuzungumza, lakini niseme machache kwa pointi, kwa sura ya pointi. La kwanza kabisa, kwa niaba ya Sauti ya Watanzania, narudia hilo neno labda kwa wengine ni geni, kwa niaba ya taasisi inverted comma inayoitwa Sauti ya Watanzania ambao wanachama wake ni Watanzania walioko ndani ya nchi na walioko nje ya nchi dunia nzima, ambao ndio waliotutuma sisi kuja kushirikiana na Chadema. Naomba nitoe shukrani za dhati kabisa kwa Benson, naibu katibu mkuu, pamoja na uongozi wote wa Chadema wa kanda, mjumbe wa kamati kuu na uongozi wote ambao wa makao makuu. Hao nitapata nafasi ya kuwashukuru kesho. Leo nataka niwashukuru hawa walioko hapa, lakini ni dhahiri tumepata ruksa kutoka juu, ndio maana tumefika hapa. Kwa hiyo shukrani hizi kimsingi zinaanza tangu kwa mwenyekiti Mbowe, katibu mkuu John Mnyika ambao tunafanya kazi kwa pamoja, na ndio maana tuko hapa kwa pamoja. Kwa wale ambao hawafahamu Sauti ya Watanzania, niseme jambo moja ambalo mara nyingi serikali haitaki kulisema. Mwaka jana serikali ilikiri, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikiri Watanzania walioko nje, ndugu zetu wanaoishi nje kwa sababu zozote zile, ziko nyingi, walileta nchini dola za Marekani, sikumbuki ngapi, lakini walipogeuza kuwa shillings walipata trilioni 2 ambazo zimeingia katika uchumi wa Tanzania. Hao sio watu wa kudharau na kupuuza. Hao sio watu wa kupuuza hata kidogo. Sasa hao tunaungana nao na sisi ambao tuko nchini na tumedhamiria kwa pamoja sisi Sauti ya Watanzania wa nje na wa hapa kuungana na wenzetu ambao wako tayari kupambania haki za Watanzania kwa sura zote za haki, za kisiasa, za kikatiba, yote haya ya maisha, chakula, bei ya vitu, manyanyaso, watu wanauawa. Katika maisha yangu Benson, katika maisha yangu na wewe unanijua, jana nililia machozi yakatiririka, nikachukua handkerchief nikapangusa. Katika mambo yote mapuuzi ya Makonda, kamera zenu zilionyesha panga 19 katika kichwa cha Mtanzania. Panga 19 ya mtu ambaye amepigwa mapanga. Nadhani na hakika nyewe mmeona iko kwenye Google. Machozi yalinitoka, sina muda, rais kimya. Hatuwezi kuendelea kuvumilia mambo ya namna hiyo. Sasa hiyo ni kati ya mambo ambayo Sauti ya Watanzania tumedhamiria. Manyanyaso hatutakubali, rasilimali za nchi kutumika ovyo. Aliongea hapa Mwabukusi, alitajwa kwa lugha ya sheria, sijui kwa yule pale. Rasilimali za nchi 2017 zilitungiwa sheria. Samia na wabunge wake wanakanyaga sheria. Hatuwezi kukubali tukaendelea kuvumilia. Muda hauko, kama mtauliza maswali tutajibizana baadaye. Hilo naomba nilimalizie hapa. Sauti ya Watanzania hapa tulipo, inawezekana mkaona tuko wachache, tuko wengi tu. Yuko huyo hapa mwenye kofia, yuko mwingine sijui yuko wapi, yuko kule nyuma, na mimi hapa. Sauti ya Watanzania tulioko hapa tuna kazi mbili, na naomba niziweke hadharani. Kazi ya kwanza ya mtu kama mimi ni kuungana na hawa wenzetu wakubwa. Lakini kazi ya pili, sasa hivi hapa tunapoongea, tangu mtu wa kwanza alianza kuongea, saa hizi redio yetu, natumia neno redio, Ita digital gadget ziko dunia nzima. Samia asifikiri yuko salama tena pale ambapo waandishi mkiandika, mkipenda kuandika mtaandika, mkipenda kuacha mnaacha, mkipigiwa simu na Nape mtaacha. Tumekuja na gadget zetu sasa hivi tunapozungumza iko live dunia nzima, iko live dunia nzima, iko live kwa wanachama wetu hapa walipo, wana access. Kama mtahitaji baadaye tutawapatia namna ya kujiunga na Sauti ya Watanzania, kwa sababu na nyie ni wakombozi wa taifa hili. La tatu ambalo nataka liwe la mwisho, ndugu zangu wananchi wa Mwanza, na mimi naomba niunganishe sauti yangu kwa Mwabukusi pamoja na Askofu na Benson. Inyeshe mvua kuwe na jua kesho. Mwenyezi Mungu saa nyingine naye ana sababu zake, ametuonyesha dalili saa hizi inanyesha mvua, labda kesho itanyesha. Naomba Watanzania msiogope, tutoke. Mimi na matatizo ya miguu, Benson nipangie route, nitakuwepo. Nikifika njiani nimekwama, leta machela, mtanibeba, mtaniweka pale furahisha. Lakini tutoke, kwa sababu maandamano yana kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza ni kuonyesha discontent, kutokuridhika. Ndio lugha ambazo serikali huwa zinaelewa. Serikali zinaelewa lugha ya sio ya ndio mama, ndio mheshimiwa, mnageuka kwa chawa. Lugha wanaelewa, hatutaki na hatutaki, hatutasogea kama jiwe. Huko ndiko tunakuenda, na mama aelewe hivyo. Najua anastarehe saa hizi wakati wa Tanzania wanahangaika. Juzi anakula karamu na watu 900 kwenye hoteli ya kitalii. Piga hesabu, wametoka nje jana. Hakuna hoteli ya kitalii chakula chini ya dola 100. Piga hesabu dola sijui leo ni ngapi, lakini ile ninayojua mimi 2800, 500. Piga hesabu 2500 mara watu 900, wengine kaokote kule 90 kawabeba hapa. Huu ni ubadhirifu. Huyu rais anatakiwa kushtakiwa, sio tu kuambiwa mama tuache, anatakiwa kushtakiwa, na huko ndiko tutakakoenda, huko ndiko tutakakoenda. Nataka tuelewane, tunaumizwa na Watanzania hamuelewi, kwa sababu hamsomi, kwa sababu mmenyimwa elimu nzuri, katiba hamwezi kuisoma na kuitafsiri, na kwa sababu hamwezi kuisoma na kuitafsiri mnaamini kila kitu ni sawa tu. Rais ni mkubwa, rais ni mtumishi wetu, rais ni mtumishi wetu. Ndio maana katiba ya Jamhuri ya Muungano haina signature ya rais, ni mkataba wa ajira tunaompa sisi, ana wajibu wa kutusikiliza. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimalizie, nisiongeze zaidi kwa sababu muda hautoshi. Kwenye maswali tunaweza kusaidiana. Niwatakie kila laheri katika kazi hii. Naomba mwahimize Watanzania wa kila aina, kama walivyosema, hata kama ni mlemavu, hata mlemavu ana matatizo. Walemavu ni Watanzania kama sisi, ndio wanaoteseka zaidi na huyu mama. Tuondoe hii dhana ya uchawa katika taifa letu, tutetee taifa letu, tuwe tuna elimu hatuna elimu, ili kila mmoja apate haki zinazomstahili. Na mimi waandishi wa habari huwa naonea huruma sana. Kuna wakati nilifanya utafiti, wangapi kati ya hawa vijana wangu wazuri wana macho mazuri, lakini wangapi wanalipwa mishahara ya haki, japo bungeni tulipitisha sheria? Wangapi kati yenu wenyewe mishahara? Kuna waandishi wa habari wanategemea article utakayoandika itoke kwenye gazeti ndio upate chakula. Kama nakosea mtanikosoa baadaye. Lakini niseme asanteni sana, tupambane. Nchi huwa zinakombolewa kwa mapambano, nchi hazikombolewi kwa lele mama. Asanteni sana, na narudi, lakini kwenye maswali nipo.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi.